Hakuna anayekosa kuadhibiwa, isipokuwa nyinyi waandishi huaga hamfuatilii taarifa zao. Zinapotokea basi linapoishia hapo hapo ndo hapo hapo. Lakini sasa kwa Simba, kwa sababu klabu kubwa ya mfano, linapotokea lazima katika Afrika klabu kubwa ni nani mwingine? Ni National El Ahly.
Ahli.
Sawa. Linapotokea la kwao litafuatiliwa mwaka mzima. Baadaye ndo kama unakumbuka iliwahi kutokea faini hapa kwa El Ahly.
Al Ahly.
Lakini wenyewe wakawa wamelizima kwa namna wanavyojua, lakini huku tukawa tunajiuliza hawa mbona hawahukumiwi? Sasa sisi hapa Tanzania katika mambo ya football hasa Afrika ni klabu kubwa. Tulishachukua sisi mashabiki bora. Sasa yanapotokea yale lazima kafu pamoja na hawa wa vidunyudunyu hapa lazima walishikilie bango.
Pengine hiyo inaenda kama kuwatia dosari hivi kwa mashabiki bora, mnafanya vurugu, mnanunua viti.
Sasa inaangaliwa ile vurugu imeanzia wapi. Na ndio maana kamanda wa polisi mkoa akasema kwa akaripoti muda ule ule siku ile ile kwamba tatizo lilianza kwa Waarabu. Baada ya kufungwa goli hawakuridhika, wakamvamia mwamuzi. Walipotoka hapo wakashawishiana kwenda kwa nani? Kwa mashabiki wao, kwenda kuwashawishi nao waendelee kufanya nini? Kufanya vurugu. Hawakuvunja mabango kule. Wale mashabiki wao hawakuvunja mabango, hakujeruhiwa mashabiki wao, kwa sababu hata wale Stewart walikuwa wanapigwa na Waarabu.
Anaangaliwa nani yuko nyumbani?
Swala la nyumbani hilo msilitie sana. Nani mnajua katika hukumu ile pale Mwarabu anapigwa rungu kwa kwenda kumshambulia mwamuzi. Mimi nimemshambulia.
Hujamshambulia wewe?
Sasa dakika 90 pale yeye anakula kirungu pale. Mimi nahukumiwa na nchi yangu ndani ya nchi kwa uharibifu uliofanya, na nimekubali. Kwa mujibu wa CEO, uharibifu ule ameukubali, anasema atashirikiana na vyombo vinavyohusika kurekebisha miundombinu.
Itakaa sawa.
Itakaa sawa.
Pengine wewe na wapinzani wenu wenyewe walifanyia vurugu ila hajaripotiwa wala nini.
Hiyo sasa hiari yao. Wao ni kawaida yao. Kwa sababu tuliwatahadharisha kwamba mnakwenda huko, hawa mabwana ndivyo walivyo nje. Wakawa wanatubeza hapa. Sisi wale marafiki zetu walishakuja kuomba urafiki hapa, tukawafundisha mambo ya uendeshaji wa klabu, ndio yale sasa. Dosa anajua urafiki ambao wameuingia ndio ule.
Kuja kuelekezana.
Mpira hauna urafiki. Sio, umenielewa? Hata mpira, hata muwe klabu moja mmegawanyika, urafiki haupo. Dakika 90 pale haupo. Kuanzia wachezaji mpaka mashabiki, kila mmoja pale damu imechemka. Unaponifanyia tatizo mshabiki mwenzio mimi na tuko pamoja na kugonga.
Hamna excuse.
Hakuna excuse katika hilo. Hakuna. Sijawahi kuona duniani. Kwa umri wangu sijawahi kuona eti klabu na klabu wale mashabiki wawe marafiki kwa dakika 90, haupo.
Pengine mara baada ya kutoka kwa MVP wa Ivory Coast, watu wengi walionekana kupiga makofi.
Alafu
Kama hajaridhishwa na kitu anachokifanya mpaka hajamuelewa shabiki.
mtu katoa assist ya goli la kusawazisha. Unajua nyinyi waandishi ndio mnaokuza maneno. Na hili nakupeni onyo kupitia wenzenu kwa vyombo vyenu hivi. Msipende sana kujadili vitu ambavyo hamna utaalamu navyo. Nyinyi na mwalimu, nani mwenye kujua huwa anafanyaje
Mwalimu si kazi yake ile.
kazi yake? Sasa nyinyi kwa nini mnakosoa habari za Ahoua?
Sio sisi, mashabiki walipiga makofi.
Hao mashabiki na nyinyi wote kalasi. Mashabiki hao wanaokosoa na nyinyi wote kalasi.
Mashabiki wa Simba, kwa hiyo unamaanisha wote.
Ndio, kwani shabiki wa Simba yeye amejifunza mpira? Shabiki wa Simba mwingine hakujifunza mpira, anauangalia tu kwenye TV basi, oh, wenzetu kule Ulaya wako hivi. Ulaya na hapa tofauti. Ahoua ni mchezaji mzuri, na kwa ushahidi hapa tulipo, muulize mtoto mmoja anaitwa Dosa, atakwambia habari za Ahoua.
Anamjua vizuri sana.
Ndio nakwambia muulize mtoto mmoja hapa, ukija kumhoja anaitwa Dosa, muulize vipi Ahoua, atakwambia mashabiki wa Simba wanakosea sana sana. Mchezaji mpaka sasa hivi ndio anaongoza kwa sisi kuanzia klabu bingwa, shirikisho mpaka ligi. Alafu uje kusema mchezaji yule hovyo. Hivi akilini inaingia?
Pengine matarajio yao na kitu anayofanya bado hajaonesha mashabiki wanachodai.
Ndio kile anachoonyesha. Kwanza umri wake mdogo, amepata tu ile nafasi ya cheo kile cha MVP, lakini bado mdogo mno. Halafu katika mashindano haya ya Afrika Ndio kwa mara ya kwanza amekuja kujifunza Simba. Hajaonekanapo mahala popote katika vilabu alivyocheza huko. Hata timu ya taifa ya vijana sijui kama alishawahi kucheza, sijui. Sasa leo muone Ahoua hana maana.
Watu wanataka mbunifu pale namba 10 creator.
Mbunifu wa nini hao? Kuna yani hata katika watoto kwa mfano ama kwenye kazi kuna mtu mmoja ataonekana laini laini sana, lakini kumbe ndo ana maarifa ya kutosha. Elimu hana, alafu laini laini kazi yake anafanya slow, lakini kumbe anazifanya kiubunifu. Ndio alivyo Ahoua.
Kwa kama huo.
Ndio.
Watu wengi wakienda mbali sana akamhusisha Faisal Salum Feitoto.
Sasa Faisal naye huwa anakosolewa kwa yale anayoyafanya. Hakuna mtu aliyekamilika katika kutengeneza hivyo vitu. Hakuna. Wewe unavyoona kwa wachezaji unamuona nani yuko kamili? Aziz Ki
Alikuwa MVP wa msimu uliotamatika.
alikuwa, kwani umeisha?
Bado msimu unaendelea huu mwingine.
Sasa kwa nini yuko hovyo?
Hatuwezi kujua sisi.
Sasa ndio hicho. Kila zama na wakati wake. Hiyo mimi kwa mujibu wa imani yangu ya Kiislamu, Mtume amenielekeza kwamba kila zama na wakati wake. Sio zama zote zitakuwa hivyo hivyo, hapana. Ndio maana kukawa na mabadiliko ya manabii. Si umeelewa? Kwa hivyo sisi lazima tumtetee kwa nguvu. Mimi hasa namtetea kwa nguvu zote, tena mwalimu namsifia sana Fadlu.
Fadlu.
Hawezi kusikiliza mikelele ya wapuuzi puuzi hao. Anaangalia yeye kazi yake inafanywa vipi. Kuna mtu ambaye anakera hapa kama Kibu Dennis?
Ila ndo anasaidia.
Katika nchi hii kuna mchezaji ambaye anakera kama Kibu Dennis?
Labda atujibu hawa.
Eh?
Labda atujibu hawa.
Hakuna kukujibu hapa. Na hata usajili wake Simba, Ahmed Ally akajinasibu kabisa akasema sisi huyu tunamkubali. Waandishi wote na wachambuzi wote mlikuwa mnasema mchezaji kafunga goli moja msimu mzima, alafu leo mnampapatikia hivi na hivi. Tukasema sisi tunamtaka, analeta faida aleti.
Naleta. Mliona mbali mara baada ya kutoka Norway.
Kila mmoja na plani yake katika mpira. Katika mpira kila mmoja na kazi yake ya kufanya. Kibu Dennis, mwalimu yoyote anayekuja nchi hii kuanzia klabu ya Simba mpaka kwenye timu ya taifa hawezi kumwacha. Kwa nini amwache? Kumpa nafasi.
Mchango.
Ana mchango mkubwa. Robertinho kenda kumpa zawadi akiwa kule kwenye nani?
Basi tusubiri mpaka tutakapopatikana hizo gari, kwa sababu huo mzigo sio wa kwangu mimi na mimi sio ndio mwenye gari peke yangu.
Kwenye nini? Kwenye mazoezi kule Misri, kenda akampa zawadi yule, akasema huyu ni hatari.
Huo mzigo wa watu wengi na watu wengi wana
Mzee wa objective.
Si umenielewa?
magari. Sasa siwezi nikatoa gari yangu mimi, lazima ije ifanye shunting, wakati magari mengine yanafanya kazi yanaenda juu.
Kwa hivyo msipende sana kuingilia fani za watu. Mimi siwezi kuingilia fani yako. Mimi ukinipa hicho kitonge hichi siwezi nikauliza maswali kama hayo unauliza wewe.
Hapana, uache tu mpaka itakapofikia. Kama hiyo meli haiondoki basi
Na mle kwenye kamera yako siwezi nikaseti kama unavyojua wewe. Si umenielewa? Kwa hivyo msipende sana kuingilia maneno ya kazi za watu. Kila mmoja abaki na kazi yake, aheshimiwe.
Pengine Mzee Mtitu, dirisha limefunguliwa la usajili. Imagine pale Simba kuna Elie Mpanzu, kuna Kinzumbi, afu chini hapa namba 10 kuna Faisal Salum Feitoto. Hiyo Simba itakuwa ya namna gani?
Katika hao waliowataja ambaye ninamjua ni mmoja tu mpaka sasa hivi. Hao wengine sijapata kusikia wala sijapata kuwaona.
Kama wakiwepo sasa. Dirisha limefunguliwa.
Kama ni jambo ambalo bado dirisha limeshafunguliwa juzi, sawa, lakini bado hawajatangazwa na Simba Sports Club. Lakini aliyekwishatangazwa ni nani?
Mpanzu.
Elie Mpanzu ndio aliyekwishatangazwa. Kunasubiriwa muda tu, hata mechi tukiweka kesho anakipiga. Hao wengine bado. Lakini pia hata kama wakiwepo itaangaliwa mchango wao, sio kwamba eti kwa sababu hayo ndio waliwatokea wenzetu. Ujue upande wa pili ya hayo mnaotaka kututia sisi vichwani mwenu tuingie kwetu.
Upande wa pili kule.
Walipomchukua Chama, Dube, Baleke, nani mwingine yule mtoto aliyetoka Singida aitwa nani?
Duke Abuya.
Duke Abuye, sina tayari hapa washatangaza timu ya dunia, sio ya Afrika. Afrika hapa hawana mtu wa kucheza naye, labda aje Malaika ndio wacheze naye. Wakamuomba mama, tuletee Malaika, sisi hawa hizi timu za hapa zote hazitusaidii. Huyu bwana mdogo Dosa nampongeza kwa sababu alikuwa anatuhimiza, alikuwa anasema kwamba timu yenu hii labda ichukue miaka 5 ndio itakuja kukaa sawa, lakini haikupita hata miezi 6 kesha ikubali timu.
Simba sasa hivi imeshaka saa.
Inakwenda vizuri.
Ila bado hajakaa sawa.
Kwani sisi vitu vyote tunavyovipata hivi ni ofa. Katika ligi tunaongoza namna yake, lakini ni ofa tu. Hakuna hata aliyetegemea kwamba sisi tutariki kwenye ligi. Kwenye Afrika shirikisho nayo ni ofa. Wote walikuwa wanasema nyinyi mmepewa nafasi hii ya kuambiwa nyinyi timu ya kwanza kwenye kundi ni kwa sababu ya renki yenu katika CAF, lakini timu yenu bado kabisa. Sasa hivi tuna pointi 6. Tunashindana na wale waliokuwa na timu za miaka 3 4.
Ila kwenye ligi watu wanasema magoli mengi sana ya penalti.
Sio goli. Sio goli.
Watu wanasema magoli mengi ya penalti.
Ndio sio goli.
Kila mtu anaweza akascore.
Unajua klabu bingwa iliyofanyika Qatar? Klabu bingwa ya dunia.
Naifahamu. Kombe la dunia leo.
Kombe la dunia.
Yeah.
Palipatikana magoli ya nini pale mpaka mtu kapewa ubingwa?
Penalty. Penalty shooter.
Na nani aliyepiga penalty?
Mchezaji.
Mchezaji wa timu gani? Timu gani iliyochukua ubingwa unaijua?
Qatar.
Qatar pale. Timu gani iliyochukua bingwa wa dunia?
Tuambie. Tuambie.
Wewe nakuuliza.
Argentina.
Argentina. Mpiga penalty alikuwa nani?
Si wachezaji.
Messi sema, unaogopa
wachezaji?
Kawapa ubingwa kwa ajili ya timu kwa magoli ya penalty. Sasa leo mnakuja kusema kwamba penalty sio sawa sawa. Wakipiga Simba penalty haifai. Lakini wakipiga watu wengine hodari kwa penalty. Wamekosa kina Aziz Ki penalty. Kwa hiyo niwaonye, msituingize vichwani mwetu mawazo yenu. Tuacheni. Sisi tunaendelea kufanya kazi tuliowatuma wale vijana, wacheni wafanye kazi, msituchukulie ripoti zenu. Baada ya kusema hilo, wa hadha salamu alaykum.
Bado hatujamaliza mzee Matitu, tumalize.
Nini tena? Nataka
SGR kama umeme umekata hivi.
Namwachia Dosa.
Tumalize na SGR.
Mimi siwezi nikakujibu hilo.
SGR kama umeme umekata.
Haujakata umeme, kwani unaona umeme umekatika?
Naona pale umeme umekatika SGR.
Wewe bwana njoo zungumze Dosa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.